Afternoon
Tungependa tushukuru Mungu kwa sababu ya mchana mzuri wa leo,
because He's a good God.
maana yeye ni Mungu mwema.
This Sunday is a very important Sunday to us as Christians
Basi Jumapili ya leo ni muhimu sana kwa Wakristo.
because it gives us a memory, or it makes us to remember the pains that Christ underwent
Basi inatupa sababu ya kukumbuka ukumbusho wa kuumia kwa Yesu Kristo
because of our sinful lives.
kwa sababu ya dhambi zetu.
Because we as human beings, we were going to perish
Sisi kama wanadamu tungeangamia
because of the evil plans of the devil.
kwa sababu ya mipango mibaya ya shetani.
But Jesus Christ,
Lakini Yesu Kristo
He came and He accepted to suffer.
akaja, basi akakubali mateso,
He accepted to be mocked
akakubali dhihaka,
so that we people, we human race, could believe and be saved.
ili sisi wanadamu tuamini na tuokoke.
And here we are.
Na sisi tuko tumeokoka.
As we praise God,
Vile tunapomwabudu Bwana,
we are doing so because of Jesus Christ.
tufanye hivyo kwa sababu ya Yesu Kristo.
And therefore, our title today is on crucifixion.
Basi fundisho la leo ni kuhusu kuwekwa Yesu msalabani,
And our theme is because of us.
na kichwa cha mafundisho yetu ni kwa sababu ya sisi,
Because of us.
kwa sababu ya sisi.
Hallelujah.
Haleluya.
So, the things we are going to see
Basi yale mambo tutapitia
in the scripture,
kwa maandiko
all of them happened because of the human race.
zilifanyika zote kwa sababu ya mwanadamu.
Now let's open our Bibles.
Basi tufungue Biblia zetu.
We are in the book of Isaiah chapter 53.
Basi tutasoma kitabu cha Isaya sura ya
53.
353.
Isaiah 53.
Isaya sura ya 53.
Verse
Isaya 53, sura ya 53 mstari ni wa 3.
3. And also we shall skip up to verse 12.
Basi tutaruka hadi mstari wa 12.
And the Bible says, verse 3, that he is despised and rejected by men.
Mstari, Biblia inasema katika mstari wa 3, 53, mstari wa 3 inasema hii alikataliwa na wanadamu na kupitia kwa mateso.
Yes, a man of sorrow and acquainted with grief.
Basi mtu ambaye ana uchungu na anajua mateso,
And we hid as we were our faces from him.
na tukaficha uso wetu kutoka kwake,
He was despised,
akadhihakiwa
and we did not esteem him.
na hatukumpa heshima yote.
Surely he was borne our griefs
Kwa kweli alibeba uchungu na mateso yetu,
and carried our sorrows.
na akabeba kilio chetu,
Yet we esteemed him stricken,
lakini bado tukafikiria kwamba amepigwa na Mungu,
smitten by God and afflicted.
amepigwa na Mungu na kateswa.
But he was wounded for our transgressions.
Lakini aliteswa kwa sababu ya dhambi zetu.
He was bruised for our iniquities.
Akateswa kwa sababu ya maovu yetu.
The chastisement for our peace was upon him.
Mapigo yake ya amani yetu ilikuwa juu yake,
And by his stripes we are healed.
na kupitia kwa mapigo yake tumeponywa.
Someone say amen.
Na mtu aseme amina.
Verse 12,
Mstari wa 12 Biblia inatangaza,
the Bible says, therefore I will divide him a portion with the great,
basi Namgawia sehemu na wale wakuu,
And he shall divide the spoil with the strong,
basi na atagawanya baraka na ushindi na wale ambao wana nguvu,
because he poured out his soul unto death.
kwa sababu alimwaga roho yake hata kwa kifo,
And he was numbered with the transgressors.
na akahesabika na wale watenda maovu,
And he bore his sins for many,
akabeba dhambi zetu za watu wote,
and made intercession for transgressors.
na akabeba pia dhihaka ya wale wenye kutenda maovu.
Amen. Let's pray. Father, we thank you because of your death on the cross.
Asante Baba kwa sababu ulikufa msalabani.
As we stand before these honorable people,
Basi ninaposimama mbele ya hawa watu wa heshima,
some of them are watching us from far,
wengine wanatazama kutoka mbali,
some of them from near,
wengine wanatoka karibu,
and some of them are here in this place.
na wengine wako hapa hapa katikati yao.
As we bring this word
Tunapoleta hili neno
on crucifixion,
kuhusu kuteswa msalabani na vile uliteseka pale msalabani
on how you suffered on the cross, all was because of us.
kwa sababu yetu sisi,
May this message reach someone
wacha hiyo ujumbe ukafikia mtu na ambaye ikabadilisha maisha yetu.
and convict our lives. And let this word make us to renew our faith,
Basi wacha hili neno likafanye tukabadilishe, tukainuke kwa imani yetu,
that we may serve you sincerely.
ili tukasimame katika uaminifu.
In Jesus' mighty name we pray.
Katika jina la Yesu Kristo taomba.
Someone say amen.
Mtu aseme amina.
I want to hear better amen.
Napenda kusikia amani kubwa.
Hallelujah. Much better.
Inapendeza Mungu.
Amen. Praise God.
Amina. Amina.
Sometimes,
Wakati mwingine
or even yearly,
hata kila mwaka
in such like a season,
ni kama majira,
we have some people who do it practically,
na kuna watu wanatenda kabisa haswa hiyo jambo.
especially from Philippines, land of Philippines.
Haswa kabisa watu kutoka Ufilipino.
We have some people who over themselves
Kuna watu wanajitoa
and they pretend to be Jesus Christ,
na wanajifanya kuwa Yesu Kristo,
and they are whipped literally,
basi wanachapwa kabisa na kiboko,
and they go and they are hung on the cross.
basi wanaenda wanatundikwa msalabani,
They sacrifice themselves
basi wanajitoa kama sadaka
so that they can bring a real picture of the sufferings of Jesus Christ.
ili walete ile picha haswa kabisa ya mateso ya Yesu Kristo msalabani.
But when they die on that wood there,
Lakini wanapokufa kwa ile mti msalabani,
it is useless
basi hiyo ni bure kabisa.
because their death doesn't save any person.
Basi hiyo kifo haiokoi mtu yoyote.
But Jesus Christ,
Lakini Yesu Kristo,
as is prophesied in the book of Isaiah,
vile imetolewa unabii kitabu cha Isaya,
we see that this person was neglected.
basi tunaona huyu mtu alidharauliwa,
He was put among the transgressors.
akawekwa katikati ya wenye maovu,
He was made to be useless.
basi akafanyika kuwa bure,
He was whipped.
basi akachapwa,
He was mocked.
basi akadhihakiwa,
And finally,
na mwishowe
Jesus surrendered himself
basi Yesu akajipeana
to the cross.
msalabani.
People were following him.
Watu walikuwa wanamfuata,
Some of them like Mary Magdalene
basi wengine kama Magdalene
and Mary his mother,
na Mary mama yake,
and other disciples were following him.
na wale wanafunzi wake wengine wakamfuata,
And others sympathizers,
na wengine walimwonea huruma
they also followed Jesus Christ.
wakamfuata Yesu.
And someone like Joseph of Arimathea, I think Joseph of Arimathea, he helped Simeon. He carried the cross. Who is that one, Bob?
Ni Joseph.
Joseph.
Na yule Joseph wa Arimathea akasaidia kuweka mwili wa Yesu Kristo kaburini.
But he could not carry the cup that Jesus was carrying.
Lakini hangebeba na kunywa kikombe Yesu alikunywa na kubeba.
Someone like Peter wanted to carry, to take the cup that Jesus was taking.
Basi Yesu hata Peter angependelea kukunywa kikombe Yesu alikuwa anakunywa.
But Jesus warned him,
Lakini Yesu akamwonya,
it's not going to be possible to take my cup
haitawezekana unywe kikombe changu
because it's painful.
kwa sababu ninakulipia.
We see Jesus himself was prepared
Tunaona Yesu alikuwa tayari
to pass through the sufferings.
ni basi kupitia kwa ile mateso.
Please, can you just check on the voice, please?
Angalia hiyo sauti kidogo. Amen.
He was prepared
Alikuwa tayari
to pass through the sufferings,
kupitia kwa yale mateso,
to pass through the persecutions,
kupitia kwa kule kuteswa,
to be crucified.
kuwekwa msalabani.
I want to tell you one thing. I want to tell you,
Ningependa kuambia kitu moja muhimu.
if Jesus was not willing to go to the cross,
Kama Yesu hakuwa akitaka ama kujitoa kwenda msalabani,
he could make it.
angeweza tu kufaulu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because they came asking for Jesus Christ several times.
Yeye wakuja kujaribu kumtafuta Yesu kila wakati mwingi tu.
And it came when he surrendered himself.
Basi iliwezekana tu wakati alijitoa yeye mwenyewe,
And he said, I'm here now.
akawaambia sasa niko hapa, basi nishike.
Arrest me. Because he knew why he came on this world.
Alijua kwa nini alikuja duniani.
He knew as to why he came here.
Alijua kwa nini alikuja hapa duniani.
He came to die because of our sins.
Basi akaja kufa kwa sababu ya dhambi zetu.
Then you people and me who are very far from God,
Basi enyi watu kama mimi na wengine tulikuwa mbali na Mungu.
we were like dogs. We were like dogs.
Basi tulikuwa kama mbwa, tulikuwa bure,
We were useless. We were nothing.
tulikuwa kitu bure kabisa.
We were enemies of God.
Basi tulikuwa maadui wa Mungu.
But when Jesus Christ came,
Basi lakini Yesu alipokuja,
he reconciled us back to God.
basi akaturejesha kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
He made us be friends again with God.
Akaturejesha kwa Mungu tena.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We were far from God.
Tulikuwa mbali na Mungu, tulikuwa maadui wa Mungu,
We were enemies of God. But when Jesus came,
lakini Yesu alipokuja,
he made us be friends.
basi akatufanya marafiki tena na Mungu.
He reconciled us.
Basi akaturejesha,
He brought us closer to God.
karibu na Mungu.
Now you are called a child of God
Sasa waitwa mwana wa Mungu
because of the faith you have
kwa sababu ya imani ambayo uko nayo ndani ya Yesu Kristo.
in Jesus Christ. Someone say amen.
Mtu aseme amina.
Can you say a better amen?
Sema amen kubwa mzuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We were far from God.
Tulikuwa mbali na Mungu, tulikuwa kitu bure,
We were nothing. We lived in others not worthy.
hatukuwa kitu ya dhamana.
But Jesus Christ,
Lakini Yesu Kristo
when he offered himself
alipojitoa mwenyewe
for 3.5 years, he preached the gospel.
kwa miaka 3.5 akahubiri Injili, akaponya wagonjwa,
He healed the sick. He sympathized with people.
basi akawaonea watu huruma, akainua wale waliokufa,
He healed the dead. And he went to the cross.
hata akaenda msalabani.
Hallelujah.
Haleluya.
He went to the cross.
Aliingia pale msalabani, akafa msalabani.
And he died on the cross. And the Bible, from where we have read,
Na Biblia inatangaza
Isaiah,
mali tumesoma kwa Isaya,
that this person, he carried our sins.
basi kupitia kwa kifo hiki akabeba dhambi zetu,
All our sins, Jesus wore them.
basi dhambi zetu zote akazivaa.
And when God looked
Alipomwangalia pale msalabani,
he did not see his son,
basi hakuona mwanawe,
but he saw sin covered him.
basi akaona dhambi iliyomfunika.
Hallelujah.
Haleluya!
All your sins, all my sins were on Jesus Christ
Dhambi zako zote, dhambi zangu zote, basi ikajaa juu ya Yesu Kristo
so that you can be free.
ili uwe huru.
We were slaves.
Tulikuwa watumwa,
We were in bondage of sin.
tulikuwa tumefungiwa na dhambi.
Hallelujah.
Haleluya!
A death penalty has been signed.
Basi kifo, hukumu ya kifo ikatiwa kidole.
All of us have been signed to perish.
Basi sisi wote tungeangamia.
Look at your neighbor and tell him or her that you could not be here by now.
Muone jirani, mwambie jirani, jirani, haungekuwa hapa leo,
You could have perished.
wewe ungeangamia.
Hello?
Halo,
But because of Jesus Christ, I say because of Jesus Christ.
kwa sababu ya Yesu Kristo. Nasema kwa sababu ya Yesu Kristo.
Someone say amen.
Mtu aseme amina.
Because of Jesus Christ,
Kwa sababu ya Yesu Kristo
you are here.
uko hapa.
Piga Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus Christ.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says he was made to be poor.
Biblia inatangaza akafanyika masikini.
In 2 Corinthians,
Wakorintho wa pili,
you can just read there. 2 Corinthians.
tunaweza tukasoma Wakorintho wa pili,
2 Corinthians
Wakorintho wa pili
chapter 8 verse 9.
sura ni ya 8 mstari wa 9.
Hallelujah.
Wakorintho wa pili 8:9.
2 Corinthians.
Aha.
Hallelujah. Are you there? Are you there?
Bado tuko hapo bado kidogo tu.
Are you there or not?
2 Corinthians 8:9.
Verse 9.
Tuko mchungaji.
We are there. Thank you.
Yes.
How many people are there? Wengine hawana Biblia.
Wangapi umefika?
Some of you Aha.
Wakorintho wa pili 8:9.
Good. Thank you.
Asante.
Okay. Bible says,
Biblia inatangaza.
for you know the grace of our Lord Jesus Christ.
Sorry. Nimepotea eh? Niko mstari wa 9.
Yes.
Asante. Twende. Twende.
For you know the grace of our Lord Jesus Christ,
Kwa sababu mnajua neema ya Bwana Yesu Kristo,
that though he was rich,
kwamba ingawa alikuwa tajiri,
yet for your sake
lakini kwa sababu ya niaba yenu
he became poor.
akafanyika masikini.
Someone say amen.
Mtu aseme amina.
That he through his poverty
Kwamba kupitia kwa umaskini
might become rich.
mnaweza mkafanyika matajiri.
Kuna mtu amesikia hapo? Kama hujasikia tena, nataka you want to understand this one here.
Ningependa ingie ndani vizuri.
Let's go back and read that verse.
Basi turudie tena.
The Bible says, for you know the grace of our Lord Jesus Christ,
Biblia inatangaza kwa hivyo mnajua neema ya Bwana Yesu Kristo,
that though he was rich.
kwamba ingawa alikuwa tajiri,
Someone say amen.
mtu aseme amina,
Yet for your sake,
lakini kwa niaba yenu,
touch yourself and say, for my sake.
sema kwa niaba yangu,
For my sake,
for my sake
he became poor,
he became poor, akafanyika masikini,
that I
kwamba mimi
through his poverty,
kupitia kwa masikini wake
I might become rich.
nifanyike tajiri.
Someone would have shouted yesterday, amen, I think amen. Hallelujah.
Nimechelewa kusema amen kubwa.
The Bible says,
Biblia inatangaza
Jesus Christ
Yesu Kristo
Before he came,
Kabla ya kuja,
he was the glory of his Father.
basi alikuwa ni utukufu wa baba yake,
Where we have everything.
alikuwa na kila kitu.
And the Bible says,
Na Paulo anasema
he was rich.
alikuwa tajiri.
Hallelujah.
Haleluya.
But because of your sake,
Lakini kwa sababu yetu na
because of my sake,
kwa sababu yangu
he was made to be poor.
akafanyika masikini.
And that is why when he went to the cross,
Ndio maana alipoenda msalabani,
he was stripped of all his important and expensive garments.
basi akavuliwa zile nguo zake zilikuwa na bei kuu.
Hizo nguo zilikuwa zinashonwa hapa.
Those garments were expensive.
Hallelujah.
Haleluya.
Hakuna tena alishona nguo za Yesu, zilikuwa zimetoka tu mbinguni.
Hakuna fundi aliyeshona nguo za Bwana Yesu Kristo,
But they stripped him naked.
lakini wakamvua akawa uchi,
He remained naked.
akabaki uchi.
Hallelujah.
Haleluya.
If you see a naked person passing here,
Ukiona mtu uchi akipita hapa,
automatically you know that this person is poor.
unaona kweli huyu jamaa ni maskini hohe hai.
Jesus Christ, he was stripped off his garments.
Yesu Kristo akavuliwa nguo zake zote,
And the garments were divided.
na hizo nguo zikagawanywa.
Wakapiga kura. Nani ana hizi nguo? Samahani hizi. Hallelujah.
Haleluya.
Because they were expensive.
Sababu zilikuwa na bei.
The Bible says he was made poor
Biblia imetangaza akafanyika masikini,
that I and you
kwamba mimi na wewe
can be rich.
ufanyike tajiri.
Mtu aseme amen.
Somebody say amen.
Today I'm speaking to men and women who are rich in the house.
Na leo naongelesha wale wako katika nyumba ya Bwana
Who are rich.
na ni matajiri.
I want to hear rich people saying amen.
Ningependa kusikia amen kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Because of Jesus Christ, your poverty, the poverty of your people, that one should not be active in our lives.
Sababu ya Yesu Kristo, umaskini wako, umaskini wa watu wenu haitakikani iwe na sehemu maishani mwetu,
Must not react in our lives.
isipate nafasi maishani mwetu.
We must continue fighting the poverty of our people.
Hastahili tuendelee kwa maskini, sababu Yesu Kristo
Because Jesus Christ, he was made poor.
akafanyika masikini, akafanyika kitu bure.
He was made to be useless. Hello!
Halo, ili mimi
But I must be rich.
niwe tajiri, niwe tajiri.
Must be rich. Someone say amen.
Mtu aseme amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Because of you.
Sababu yako, sababu yangu,
Because of me. Because of my poverty.
sababu ya umaskini wangu,
The poverty of my people.
umaskini wa watu wetu.
Jesus said no.
Yesu akasema, ala, watu wangu ambao napenda wasikae kwa umasikini, wacha niende nife,
My people whom I love should not live like this. I better go and die, be made a sacrifice to shed my blood, that my people who are languishing in poverty may be rich now.
nifanyike sadaka, nitoe damu yangu ili watu wangu ambao wanakaa kwa umasikini wafanyike matajiri, ambao hawana pesa wewe wapate pesa.
People who don't have money, they must have money. Hallelujah.
Haleluya!
Praise God.
Bwana asifiwe.
That is Jesus Christ.
Huyo ni Yesu Kristo, ni kwa sababu yangu.
It's because of me. Hello.
Halo,
Nataka uweke mkono wako sema it's because of me.
weka mkono, sema ni sababu yangu.
Nataka ushout vizuri, we are together with you.
Basi
Hallelujah. Wacha mchezo katika nyumba ya Mungu. Sema it's because of me
sema kwa sababu yangu
that he was made poor so that I can be rich.
akafanyika masikini
Nataka chukua dakika moja sasa, anza kuambia shetani, kumbe ulikuwa unanidanganya kwamba mimi ni maskini, ulifanya jana nikalala njaa, kumbe mimi ongea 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 sasa, kumbe mimi ni tajiri kwa sababu ya Yesu Kristo.
ili nifanyike tajiri. Yes, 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 yes.
Kuanzia dakika hii Wangu, ninaitisha sehemu yangu ya utajiri, ninaitisha pesa zangu in the name of Jesus Christ, ninaitisha vitu zangu ambayo shetani amekalia.
Hallelujah. Yes. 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 I release.
Itisha, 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 itisha katika imani, ongea, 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 ongea sasa. Ninaitisha kazi yangu katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa mambo yabadilike katika maisha yako in the name of Jesus Christ.
Yes.
I declare and decree from now, things are changing, things are changing, things are changing in the name of Jesus Christ.
I restore my blessings, my
He was made poor, he was made poor, but I must be rich in the name of Jesus. I declare my portion, I declare my portion as a rich person, as a billionaire, as a billionaire, as a billionaire in the name of Jesus.
Restore my victory. I restore my riches, my God and my Lord.
Hallelujah. Thank you, God, for your sake,
Asante Yesu kwa niaba yako,
because of you,
kwa sababu yako
all these things happened.
haya mambo yote yakafanyika.
It meant you to come. He saw how you are suffering.
Inafanya alifanyika aje ili aonyeshe, aone vile unateseka, na akaona vile unateseka.
He saw how you are struggling. I want to tell you, my brother, my sister, the challenges you are passing through today, the struggles you are passing through today, our Lord Jesus Christ, our Lord Jesus Christ, He came for that purpose.
Nikwambie dada yangu, ndugu yangu, changamoto zinazopitia, changamoto unazopitia leo, Bwana Yesu Kristo, Bwana Yesu Kristo alikuja ili
He came for that purpose.
aone, akapitie naye akajue mateso yako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The Bible says, by his stripes,
Biblia inatangaza kupitia kwa mapigo yake
he was given stripes.
akachapa mijeledi.
Hallelujah.
Haleluya!
He was whipped
Akachapa mijeledi
because of you.
kwa sababu yako,
Because of you is watching.
kwa sababu ya wewe unayotazama kwa mtandao.
Jesus Christ was whipped by evil men
Yesu Kristo akachapa mijeledi, akapigwa na watu wabaya kwa sababu yako.
because of you. And the Bible says, by his stripes,
Na Biblia inatangaza kupitia kwa mapigo yake, kupitia kwa mapigo yake,
by his stripes, you who are sick,
wewe ambaye ni mgonjwa,
who used to be sick always,
wewe ambaye ulikuwa na magonjwa kila wakati, Biblia inatangaza
the Bible says, I'm healed.
nimeponywa, nimeponywa kwa sababu ya mapigo ya Yesu Kristo.
I'm healed because of the stripe of Jesus Christ. The Bible says, you are healed.
Biblia inatangaza umeponywa.
Hello. If you are here today and you are sick, and you are sick physically, I want to pronounce right now.
Kama uko hapa leo na wewe ni mgonjwa, wewe ni mgonjwa leo, natangaza
I want to speak right now.
sasa.
Speak the disease now. Tell the devil, take away the disease now.
Mwambie shetani, chukua roho yako, chukua magonjwa yako, kwa sababu ya kupitia kwa mapigo ya Yesu kwa msalaba nimeponywa, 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 nimeponywa.
Take away the disease now. Because by the stripes of Jesus Christ on the cross, I'm healed. I'm healed. I'm healed. I'm healed. No longer a sick person.
Yesu ameniponya katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, if you are sick somewhere, can you touch that somewhere?
Kama wewe ni mgonjwa, gusa basi.
If your head is aching, pronounce healing power.
Kama kitu na kuuma, tangaza uponyaji, uponyaji kwa tumbo,
Pronounce healing power. If your stomach, declare healing power. In your stomach, in your stomach, in your chest, in your legs, in your legs.
tumbo yako, tangaza uponyaji kwa kifua, kwa miguu yako, kwa miguu yako, tangaza, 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 useme nimeponywa
Declare, declare, and decide, and I say, I'm healed. In Jesus' mighty name.
katika jina la Yesu Kristo,
In Jesus' mighty name.
katika jina la Yesu Kristo umeponywa, umeponywa.
You are healed. You are healed wherever you are. Every disease, every disease, I command you, I command you, leave, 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 leave.
Kila magonjwa, kila magonjwa ninawaamrisha sasa, nawaamrisha sasa, toka, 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 toka.
We are healed.
Tumeponywa, tumeponywa, tumeponywa
We are healed. We are healed by the stripes of Jesus.
kupitia kwa mapigo
Receive your miracle right now.
Pokea uponyaji wako, uponyaji, pokea Yesu, pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu Kristo.
Receive your healing right now. Wherever you are right now. Receive your portion right now. Receive your miracle right now. In the name of Jesus. Piga Yesu makofi, sema nimepona sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
By his stripes, I'm healed.
Kupitia kwa mapigo yake nimeponywa, nimeponywa.
I'm healed. The devil doesn't want you to say like that.
Shetani hapendi useme hivyo wewe.
He doesn't want you to understand the scripture.
Basi hataki uelewe maandiko.
When the Bible speaks of healing,
Basi Biblia inaponena kuhusu uponyaji ni sehemu mbili, na ni uponyaji wa kimwili kutokana na magonjwa zetu, na ya pili
it's in two. Physical healing from our diseases. And number two, spiritual healing.
yeye ni uponyaji wa kiroho.
If you are not born again, you are a sick person.
Kama hujaokoka wewe ni mgonjwa.
Hello?
Halo, wewe ni mgonjwa, wewe karibu kufa.
You are a sick person. You are almost dying. But when you get Jesus Christ,
Basi unapopokea Yesu Kristo alipokufa msalabani, halo, wewe ulikuwa mgonjwa, lakini kwa sababu ya kifo chake msalabani, kwa sababu ya majereji kupigwa, wewe umeponywa.
when he came to die on the cross, hello, you were sick, but because of his death on the cross, because of his stripes, you are healed. Spiritually, spiritually, I'm healed.
Kiroho, kiroho nimeponywa, nimeponywa.
I'm healed spiritually.
Yeye oh!
Hello! Death sentence has been wiped out.
Hukumu ya kifo imeondolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Death sentence upon you
Hukumu ya kifo haiko tena,
that has been placed upon you.
ambayo ilikuwa imewekwa juu yako
When he died on the cross, he said it's over.
alipokufa msalabani, basi akaondoa.
You are no longer a candidate of hell.
Basi wewe si mwanafunzi wa jehanamu.
Hey!
Hey, halo.
Hello! Hell is not yours.
Basi jehanamu si yako, jehanamu si yako.
Hell is not yours. Hello!
Halo.
Hell is not yours.
Basi jehanamu si kwako.
But we are the sons of the kingdom.
Sisi ni wana wa ufalme.
We are heirs of the kingdom.
Basi sisi ni warithi wa ufalme.
Hello.
Halo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Tomorrow your child will come to declare his wealth, to declare his portion, because it's your child.
Kesho mtoto wako atakuja atangaze urithi wake, sababu ni mtoto wako.
Even the Bible, there is somewhere one of the sons went to his father and they say, my father, give me my wealth.
Basi hata kwa Biblia kijana alienda kwa baba yake akamwambia, baba, nipe sehemu yangu ya urithi wangu.
He was very right.
Alikuwa haki kabisa.
You as a child of God,
Wewe kama mwana wa Mungu,
you are a caretaker.
wewe ni mrithi.
Hey, you are a caretaker.
Hey, wewe ni mrithi,
Not of things of this world.
sio kwa mambo ya dunia hii.
Whatever we have here, I know we are going to have tomorrow, there are bonuses.
Zile tuko nazo hapa na zile tutapewa kesho, hizo ni mashishi.
The millions you are going to receive.
Hizo milioni utapokea.
Mtu aseme amen.
Somebody say amen.
Nikisema mambo mazuri kama hiyo unasema amen.
Hawaamini, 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 hawaamini.
Hallelujah. Amwamini mtakuwa millionaire. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. I repeat that one.
Narudia.
The millions you are going to receive on this earth.
Milioni ambazo utapokea duniani huku.
The big house you are going to build.
Hey, ile nyumba yangu kubwa nitajenga,
The big land you are going to own.
hata shamba yangu kubwa nitapokea.
These are the bonuses.
Hizi ni mashishi.
Hello.
Halo.
But we have our portion now.
Lakini tuna sehemu yetu.
After this world,
Baada ya dunia hii tuna sehemu yetu.
we have our portion. Because we are not of this world,
Sisi si wa dunia hii,
but we are the children of God.
sisi ni wana wa Mungu.
We are the sons of God.
Sisi ni wana wa Mungu.
We are heirs of the kingdom.
Sisi ni warithi wa ufalme.
Praise God. Watu waamini. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Yesu alisema ninaenda kuandalia nini?
Makao.
Ama wananiambia nani? Si walevi. Alikwambia wewe.
Amen. Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I'm going to prepare
Naenda kutayarisha
mansions.
makao makuu.
Sema mansions.
Makao.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mansions.
Makao.
We are waiting for him to come and take his church
Tunangojea aje achukue kanisa lake.
to go and inherit the mansions.
Aende, twende turithi ghorofa
Eternal life.
na maisha ya milele.
Because of the stripes of Jesus,
Kwa sababu ya majeledi aliyopigwa Yesu,
we are healed spiritually.
tumeponywa kiroho.
Mtu angesema angepiga ngemi, angepiga ngemi chana. Hiyo ni ngemi, hiyo ni ngemi. Mama anajua kupiga ngemi. Pigia Yesu ngemi nzuri katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ngemi hiyo ni watu walioshindwa.
Amen.
Nataka upige ngemi watu ambao ni washindi na zaidi ya washindi. Hale 1 2 3 go. Hallelujah. Mwambie mtu waje mchezo katika nyumba ya Mungu. Hallelujah. We are serious.
Ambie jirani wewe hata mchezo kwa nyumba ya Mungu wewe nani?
Hallelujah. Praise God.
Bwana asifiwe sana.
We are heirs.
Sisi ni warithi
By his stripes
kupitia kwa mapigo yake.
we are healed.
Sisi tuliponywa kimwili na kiroho.
Physically and spiritually. Mtu aseme amen.
Mtu asema amina.
Magonjwa, diseases is not a portion
Si sehemu yetu, ndani yetu.
in you. Hallelujah.
Hallelujah.
And that is why when you pray when you are sick, mimi hii imefanyika kwangu mara nyingi. Naweza kuwashangaza kwamba mimi tangu nizaliwe sijawahi kwenda nikalala kwa hospitali. Praise God. Na mimi nashukuru Mungu tu na kwenda kulala hospitali sio mbaya. Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini nyingi imekuja nikaambia katika jina la Yesu Kristo mimi nilipokea uponyaji Yesu alipokuwa msalabani.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Na ninapona naendelea. Praise God. Yeah, that's our portion.
Hiyo ni sehemu yetu.
And the Bible says, for Jesus Christ came
Biblia inatangaza kwa sababu Yesu alikuja
that you may have life
ili upate uzima
and have it in abundance.
na upokee uhai kwa utele.
Hello?
Hello.
Sema mtu pokea uhai. Ambia mtu kupokea uhai.
Tell somebody receive life.
Nasema ambia mtu pokea uhai. Sio kwa uchache.
Sio kwa uchache, kwa utele.
Praise God.
Amen.
Tunaanza tena leo mko na shida nyingi sana. Ambia mtu pokea uhai.
Pokea uhai.
Mwambie mtu, nasema ambia mtu. Ambia mtu pokea uhai.
Pokea uhai.
Sio kwa uchache, lakini kwa utele.
Sio kwa uchache, kwa utele.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Na kupatia kazi kuza Mungu mtabirie maisha yake dakika hii sasa.
Amen.
Umeanza kwa profesa mtu sasa mtabirie sasa.
Pokea uhai.
Mtabirie mtu sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza uhai ndani ya maisha yako na kila mpango wa shetani inaharibika maishani mwako sasa katika jina la Yesu Kristo.
Pokea uhai. Amen.
Ninaongea uhai katika jina la Yesu, uhai kwa wingi in the name of Jesus Christ.
Amen.
Mtu aseme amen. Praise God. Today you are a prophet in the house
Leo wewe ni nabii ndani ya nyumba ya Bwana kwa sababu ya Yesu Kristo.
because of Jesus Christ. The Bible says he was whipped
Biblia inatangaza akapata mijeledi
because our diseases,
kwa sababu ya magonjwa zetu,
so that we can have life,
ili tuwe na uzima, ili tuponywe.
so that we can be healed. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for the Lord. Hallelujah.
Now listen as I go to wind up.
Basi tusikize tu ninapomalizia.
The picture you see on the tree at Calvary,
Basi ile picha uonayo pale Calvary,
where Jesus is crying,
mahali Yesu analia ama ametundikwa,
or is seen not, is sad or is not happy.
ako na uchungu na huzuni.
The Bible says
Biblia inatangaza
that he was difficult
Basi Biblia inasema kwamba akapoteza urembo wake.
His figure and his way he was looking was destroyed
Basi urembo wake na vile alikuwa anaonekana ukabadilisha na kuharibiwa
because of whatever he was passing through.
kwa sababu ya yale aliyokuwa akipitia.
Nani walikuwa miaka mingapi? Kuna Yesu alikuja akahubiri hapa Kiserian,
Kuna jamaa alikuwa anaitwa Yesu Kristo, yule actor alikuja hapa Kiserian. Sio nani alikuwa
miaka kama 5 iliyopita.
some 5 years ago.
Tulikuwa na crusade kubwa hapo. Karibu na magari hapo. Yesu alikuwa anakuja kuhubiri. Mlikuwa mnaona Yesu?
Hawa wako.
Hawa wako kuweko hawa.
Hawa walikuwa bwana Monica alikuwa. Monica
Sara naye kama alikuweko, amen. Kuna watu walikuweko. Yesu alikuja akahubiri.
Akahubiri.
Huyo mliona amepigwa pale kweli? It's only acting.
Yeye ni actor.
It's just an actor.
Yes.
Lakini he acts the portion of Jesus Christ.
Anafanya ile sehemu ya Yesu Kristo.
But in the real picture
Lakini kwa kweli picha ile ya haswa kabisa
of Jesus Christ himself,
ya Yesu Kristo mwenyewe,
he was pierced.
basi akadungwa na mishale
He was beaten up properly.
na akachapwa vizuri mijeledi.
And the Bible says,
Biblia inatangaza
after he died, they buried him.
baada ya kufa akazikwa.
When you are buried, your stories are over.
Basi unapozikwa hadithi yako inafika mwisho.
And with him they brought in soldiers,
Basi yeye wakamletea wale askari, wa askari wa Kirumi ambao wamehitimu kweli kweli.
Roman soldiers, well qualified. And they took charge of the grave.
Basi na wakaweka ulinzi pale kaburini.
On the grave it was highly sealed
Basi lile kaburi likafunikwa vizuri.
because they knew and understood that he promised to come back.
Basi walijua na wakafahamu aliahidi kurejea kwa uzima.
So they wanted to make sure that it doesn't happen like that.
Basi wakahakikisha kwamba hatarejea kwa uhai,
They waited there.
na wakangojea pale, wakaweka ulinzi,
They were not allowed to sleep.
hawakulala ng'o.
Umetoa macho.
Hey.
Unaangalia Yesu asitoka kaburi. Hallelujah.
Halo, Bwana asifiwe.
Praise God. First day, they were there.
Siku ya kwanza walikuwa wakiangalia na walilipa vizuri.
And they were being paid well. Second day,
Siku ya pili walikuwa hapo.
they were there. Wameangalia kweli kweli.
Hey, they were watching the grave.
Tena wanapatishana
Hey, wanafanya duty roster.
ili mtu asikuja kaiba.
Hey, mtu asijaribu kumtoa Yesu hapo.
Hallelujah.
Halo.
Third day.
Siku ya tatu.
Mtu aseme third day.
Tutasema siku ya tatu.
Sema siku ya tatu.
Siku ya tatu.
Hallelujah.
Haleluya.
They never believed the power of God.
Basi hawakuamini nguvu za Bwana.
They never believed.
Hawakuamini.
Hallelujah.
Haleluya.
Ikakuja kama radi.
Basi kakuja kama thunder.
Ikalipua.
Ikabomoa.
Mawe katoka.
Ndio.
Wakaangalia ndani, hawakumwona Yesu tena, kwa maana hakukaa kaburi tena, alikuwa amechomoka.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And Paul says, I want to know Jesus Christ
Na Paulo anasema nataka kumjua Yesu Kristo na nguvu basi zilizomfufua makaburini.
and the power that resurrected him. Is the power of God.
Sio nguvu za Mungu, ni nguvu za Mungu.
It's the power of God. It doesn't matter how your enemies have planned against you.
Haijalishi vile maadui zako wamepanga kinyume chako, haijalishi
It doesn't matter how the devils have spoken against you.
vile mapepo zimeongea kinyume chako.
Hello?
Halo, haijalishi
It doesn't matter what the devil has planned against you.
yale shetani amepanga kinyume chako, lakini leo, sema leo, wacha ikiwe siku yako ya tatu, iwe siku yako ya tatu,
But today, I say today, let it be your third day. Let it be your third day. Like what happened with Jesus Christ to destroy every plans of the enemies.
ile kilifanyika kwa Yesu kuharibu.
And they never believed it. Hallelujah.
Haleluya.
Say hello.
Halo,
This is my third day.
hii ndio siku yangu ya tatu,
The third
Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
I want someone to shout that this is my third day
Ningependa upige sauti, hii ni siku yangu ya tatu ni maishani mwangu, kifedha,
in my life, financially, in everything of my life.
kila sehemu maisha, siku yangu ya tatu.
It's my third day. All my finances are resurrecting. My spiritual life is resurrecting. Whatever I'm doing is resurrecting. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu, jina la Yesu, hata kifedha, katika jina la Yesu, jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. You will walk financially. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Whatever the demons, whatever the curses upon your life, let them be destroyed. Let be destroyed. Let be destroyed 3 times in the name of Jesus.
Zikaribiwe, zikaribiwe katika jina la Yesu Kristo.
Someone could have shouted amen. Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I want to stand on your feet right now.
Basi mama, kipitia mguu zako sasa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The third day.
Siku ya tatu.
3 means the Trinity.
Tatu inaonyesha utatu wa Mungu.
God the Father,
Baba Mungu, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
God the Son, and the God the Holy Spirit. The Trinity of God.
Basi sehemu tatu za Mungu.
When God is there in full,
Na Mungu anasema hivi,
when God is there in full,
basi wakati Mungu apo kikamilifu, hakuna yeyote haiwezi fanyika.
nothing is impossible. The third day,
Siku ya tatu
Jesus resurrected.
Yesu akafufuka.
When Mary Magdalene appeared there in the morning,
Basi Mary Magdalene akafika asubuhi,
he saw something else.
basi akaona kitu kingine ajabu.
He saw an angel of the Lord.
Basi akaona malaika wa Mungu
And he told her, he's not here.
akamwambia Mary, hayuko hapa,
He's resurrected.
amefufuka.
Listen, church.
Sikiza kanisa,
Wherever you are listening to me,
kokote uliko unasikiza.
the enemies had bound on them every power that he could resurrect.
Basi adui wakapanga kila nguvu zote kwamba sifufuke.
They laid upon his tomb a very big stone.
Basi wakaweka jiwe kubwa pale kaburini.
The Roman soldiers were there
Basi wale askari wa Kirumi walikuwepo
with some deadly weapons
na walikuwa na mishale na silaha kali ili asifufuke.
that he should not resurrect. Listen, my brother, my sister.
Sikia dada, ndugu yangu, adui zako ambaye ni shetani,
Your enemy, who is the devil, might have planned big things
inawezekana amepanga mambo magumu makubwa kwamba utainuka maishani mwako, kwamba usiinuke maishani mwako,
that you cannot get up in your life. You cannot get up financially. You cannot get up in anything what you are doing.
kwamba usiinuke kwa mambo yote unayofanya.
But today,
Lakini leo wacha iwe siku yako ya tatu, siku ya tatu, wacha iwe siku yako ya tatu.
let it be your third day. Let it be your third day. Let it be your third day. Hallelujah.
Haleluya!
The power that is in Jesus Christ.
Basi nguvu ambazo zilifufua Yesu Kristo,
That Paul was yearning to know.
basi ile ambayo Paulo alitamani kujua,
I desire to know the power
ningependa natamani kujua ambazo ilifufua Yesu Kristo.
that resurrected Jesus. Amen.
Amina.
Every person comes right now.
Basi kila mtu afungue kinywa chake sasa hivi.
I want to go back to yourself.
Basi nataka ujirudie wewe mwenyewe, usifikirie juu yangu wewe,
Don't think about me now. I want you to think about yourself
basi jifikirie wewe mwenyewe na utangaze maishani mwako sasa
and declare things in your life. The things that your enemy has decided to torment you.
kwamba ile mipango ya shetani amepanga kinyume chako.
Tell the devil that let this be my third day.
Ambia shetani, leo ni siku yangu ya tatu.
Hallelujah.
Haleluya.
I want someone to open his mouth
Basi fungua kinywa chako na utangaze hivyo, na unene, na unene kwa sauti.
and speak. Speak loudly. Warn the devil.
Muonye shetani, onya maadui zako,
Warn your enemies. Warn the curses of your life
onya laana zote maishani mwako kwamba zinakutesa.
that are tormenting you. Warn every demon
Onya kila pepo
and tell them that my things must resurrect.
anaziambie kwamba lazima nifufuke siku yangu ya tatu.
My life spiritually
Maisha yangu kiroho lazima yainuke tena.
must come out. My finances
Fedha zangu lazima zirudi maisha, uhai.
must come to life. My riches.
Utajiri wangu
When Jesus died and I was rich,
alikufa, alikuwa tajiri.
I want to experience it now.
Nataka kupata hizo utajiri sasa.
I want to experience it now.
Nataka kupokea utajiri sasa.
I want to enjoy my life as a child of God.
Nataka kufurahia utajiri huo sasa.
Ongea mbele za Mungu siku ya leo.
Speak before the Lord now.
Ongea mbele za Mungu siku ya leo.
Declare your life.
If you can speak in tongues, you are allowed. Katika jina la Yesu Kristo.
Nena kwa ndimi, nena kwa ndimi, tangaza.
In the name of Jesus Christ. Every power that has tormented me, I come against right now.
Yeah, kila nguvu ambayo imekutesa. Yeah, ninazungumza.
Ongea, ongea, ongea kivyako. Mimi naongea kivyangu sasa.
Yes. Yes.
Naongea juu ya maisha yangu siku ya leo. Juu ya huduma yangu, naongea juu ya nyumba yangu sasa. Kila mtu, kila mtu, kila mtu ongea sasa. Umaanishe mbele za Mungu. Maanisha mbele za Mungu sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Kila mipango ya shetani, kila nguvu za giza, nimekataa, nimekataa.
Ya Yesu alikufa ili nifanikiwe. Enyi mapepo, enyi nguvu zilizo
Nimekataa maisha yangu financially. Hallelujah. Ninaachilia moto wa Mungu.
baraka na
Kama zile nguvu zilizomvua Yesu, fenda right now.
wavunja na waharibu sasa, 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 Yesu,
Tembelea maisha yangu, tembelea huduma yangu sasa. Teketeza, teketeza kila ngome ya shetani, kila nguvu za giza.
ya kufinywa ufukara, teseka, unapoombaomba, Yesu, toka sasa, na kuvunja, navunja, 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 toka, toka, toka katika jina,
In the name of Jesus Christ, every power tormenting me, nakataa leo, nakataa leo, nakataa leo, nakataa leo, nakataa leo. Ninatuma moto wa Mungu ikateketeze, umeme wa Mungu ikateketeze kila kazi shetani, kila pepo, kila nguvu za giza katika maisha yangu.
in the name of Jesus, in the name of Jesus, every every stronghold, every powers of darkness, every yoke, break
Nimekataa sasa, nimekataa sasa, ninaharibu sasa, ninaharibu sasa katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus.
Ninatangaza uhuru wangu, ninatangaza kufunguliwa kwangu katika Yesu Kristo.
Declare my breakthrough. I step into my destiny.
I announce my resurrection financially in my life.
You may delay my breakthrough. You may delay my but in the fullness of time, when the third day shall arrive, when the third day shall arrive, I shall receive my breakthrough.
Whatever I'm doing, I'm not poor, but I'm rich because Jesus Christ, I'm rich, I'm healed, I'm healed, I'm healed, I'm healed, I'm healed now in Jesus.
I shall receive my breakthrough. I shall receive my my blessings, my breakthrough. I'm pregnant, I'm expectant. I'm receiving my breakthrough. I'm receiving my breakthrough.
In the name of Jesus.
Today is my third day.
Break from the pit.
Today is my third day. In the name of Jesus Christ of Nazareth. In the mighty and bloody name of Jesus, the Christ of Nazareth.
Rakatela Baba. Pokea kibali cha Mungu. Pokea kibali chako.
Leo ni siku yangu ya tatu.
Pokea breakthrough yako katika maisha yako, kwa biashara zako, kazi iliyosimama na ifunguliwe, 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 ifunguliwe.
Napokea ushindi. Napokea ushindi. Napokea ushindi. Napokea ushindi. Yangu ya tatu. Napokea ushindi. Napokea ushindi. Siku yangu ya tatu.
Inaharibu kila mipango ya shetani katika maisha ya kila mtu in the name of Jesus.
Enyi mapepo, enyi mapepo, enyi laana, vunjika, vunjika katika jina la Yesu Kristo.
Oh, yes, Lord. In the name of Jesus.
Rapakaya zikatima, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. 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 Call upon the name of Jesus. Call upon the name of Jesus.
Ita jina la Yesu, ita jina la Yesu.
Call upon the name of Jesus. There is power, there is power. There is power in the name of Jesus.
Kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu, kuna nguvu katika jina la Yesu Kristo.
There is power in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
There is power. There is power. There is power. There is power.
Kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu,
There is power. There is power. There is power. There is power. There is power.
kuna nguvu, kuna nguvu.
There is power. There is power. There is power. Power. Wonder working power. The blood of the Lord. There is power, power, oh, power, working power in the precious. There is power. Yes. In the blood of Jesus Christ. Oh, Jesus. There is Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Every person standing on his or her feet.
Yule yeyote ambaye amesimama,
Let's stand on our feet right now.
basi kila mtu asimame kwa miguu zake.
Thank you, Jesus.
Asante kwa wale wameketi, wasimame tafadhali.
You might be here,
Labda ulikuwa hapa
and the word of God has spoken to you,
na neno la Bwana limekunenea
and you feel that there is something you never discovered,
na unahisi kuna jambo haujawahi kugundua,
or you are listening to this message right now,
ama unasikiza ujumbe huu sasa hivi
and you have discovered there is something you never knew.
na umegundua kwamba kuna kitu hukujua,
You are being tormented by the devil.
basi unateswa na shetani.
Today,
Leo
you know the word of God.
umesikia neno la Bwana,
It's because of you
kwa sababu yako ndio maana alikufa.
that he died. Say, Pastor, I'm here.
Unasema, mchungaji, niko hapa,
I want to pray for.
nataka niombewe.
If you are here, just come here.
Kama uko hapa, kuja hapa mbele, kuja hapa mbele haraka, kuja kuombewa na mchungaji.
Just come here. Just come here. Move very fast or you are there, you are sick. Come here.
Kama uko mgonjwa, uko hapo, kuja hapa mbele na ufanye haraka haraka kwa sababu ya masaa.
And you must hurry up right now. You must hurry up right now.
Haraka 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 kwa sababu ya masaa.
Come, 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 come.
Kuja, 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 njoo, njoo, njoo.
Hurry up right now.
Kuja tu.
You say there are things that I have been tormented by the devil.
Basi unasema nimeteswa na shetani.
There are things I've been passing through.
Kuna mambo nimepitia kwayo, lakini leo nimegundua
But today, I have discovered that Jesus Christ died for this cause.
kwamba Yesu akafa kwa sababu ya hii.
I should not continue being tormented.
Basi si vyema niendelee kuteseka Yesu akiwa amekufa kwa ajili yangu.
You are here, come.
Kuja, uko hapa, njoo.
I want to pray with you.
Ningependa kuomba na wewe.
If you don't come, I want to pray with these people who are watching me.
Pia ningependa kuombea hawa ambao wanatazama kwa mtandao.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Let's just raise up our hands as we pray together.
Basi tuinue mikono zetu mbele za Bwana.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
we thank you because of your word.
tunakushukuru kwa sababu ya neno lako.
This word has got power.
Hili neno liko na nguvu.
It's a word that actually changes everything.
Basi ni neno linabadilisha mambo yote.
The word is Jesus Christ.
Neno ni Yesu Kristo.
Father, we are applying your word in our lives.
Baba, tunaachilia neno lako maishani mwetu.
Every person that has been tormented by powers of darkness,
Kila mtu ambaye ameteswa na shetani sasa hivi,
right now, every powers
kila nguvu zote za giza,
of darkness, every demons, every curses, I command you, I command you, take away every belongings out of their lives, out of their lives, in Jesus'
mapepo zote, laana zote, ninawaamurisha, ninawaamurisha, ondoa vitu zako zote, toka maishani mwao, toka maishani mwao, katika jina la Yesu Kristo.
mighty name. Satan, you are powerless.
Shetani, hauna nguvu tena,
You have no authority
hauna mamlaka
in the life of the people of God.
katika maisha ya watu wa Mungu.
Whatever freedom they never experienced,
Kwa ile uhuru walikuwa nayo ambao uliiba na hawajawahi furahia, kuanzia leo natangaza kwa sababu ya hili neno, kuanzia sasa
they never experienced. From now, I declare, because of this word, from now, let them receive their freedom now in Jesus' name.
wapokee uhuru wao tena sasa katika jina la Yesu Kristo.
Those ones who never slept through the night because they are tormented, Right now, you demons that you are tormenting them,
Wale ambao hawajalala usiku kwa sababu wanateswa, Sasa hivi, enyi pepo ambazo zinawatesa, toka, toka katika jina la Yesu Kristo.
out, out, in Jesus. Right now, powers of poverty,
Sasa hivi nguvu za umasikini,
powers of struggle in life,
nguvu za kung'ang'ana maishani, sasa hivi
right now, I take away the power that you have.
na wanyang'anya nguvu zenu zote.
Now you are powerless.
Sasa hamna nguvu tena.
I command you out of their lives in Jesus' mighty name.
Nawaamrisha sasa, toka kutoka maishani mwao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Now I cover these people with the blood of Jesus.
Sasa nafunika watu na damu ya Yesu Kristo, biashara zao,
Their businesses, their whatever they are doing, their finances.
kila chochote wanafanya, hata fedha zao.
From now, I speak fruitfulness.
Kuanzia sasa basi natangaza kufaulu,
I speak blessings of God.
natangaza baraka za Mungu.
And I minimize every curses in their life.
Basi naondoa kila laana maishani mwao
In Jesus' name.
katika jina la Yesu Kristo.
I declare the freedom.
Basi wapate uhuru wao.
Receive your freedom now.
Pokea uhuru wako, uhuru wako, uhuru wako sasa, uhuru wako sasa katika jina la Yesu Kristo.
Your freedom now. Your freedom now. Your freedom now. In Jesus' name. Let this be your third day of resurrection,
Wacha iwe ni siku yako ya tatu ya ufufuo.
where your finances are resurrecting.
Fedha zako zimefufuka,
Your work is resurrecting.
basi kazi yako imefufuka,
Your job is resurrecting.
njoo, kazi yako imefufuka.
Life in your house.
Maishani katika nyumba yako, kuinuliwa kazini imefufuka katika jina la Yesu.
Promotion will come. In Jesus' mighty name. Someone say amen. Give God the mighty hand clap. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Perhaps you are not born again,
Labda hujaokoka,
and you might be here,
labda uko hapa
or you are watching me.
ama unatazama kwa mtandao.
Let me ask here, if you are here and you are not born again,
Wacha niulize, kama uko hapa na hujaokoka, humjui Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, haujaamini Yesu Kristo kama Bwana wako,
you don't believe in Christ Jesus. But today you want Jesus to be with you.
ungependa leo Yesu aingie ndani maishani mwako.
You are saying, Pastor, I'm here.
Unasema, mchungaji, niko hapa,
I want Jesus in my life.
nataka Yesu maishani mwangu.
Raise up your hand now.
Inua mkono wako sasa.
You are not born again.
Haujaokoka,
Raise your hand now.
inua mkono wako sasa.
And perhaps you are watching me on the media.
Labda unatazama pale mtandaoni, haujaokoka,
You are not born again. Pray with me this prayer.
basi omba nyuma yangu.
Say, Lord Jesus,
Bwana, sema, Bwana Yesu Kristo,
today I'm making my decision
leo mmefanya uamuzi wangu
to accept Jesus Christ
kukubali Yesu Kristo
as my Lord and Savior.
kama Bwana na Mwokozi wangu.
From today, I divorce every relationship that I have with the devil.
Kuanzia leo ninakataa, natia talaka uhusiano wote niko nao na shetani.
From today, I'm making a decision to accept Jesus as my Lord and Savior.
Kuanzia leo ninafanya uamuzi kwa kupokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi.
Satan and everything that you had placed in me, all your programs,
Shetani na mapepo zote ulikuwa umeingiza ndani yangu, mipango zako zote ninaamurisha toka katika jina la Yesu, kwa sababu kuanzia leo mimi ni mwana wa Mungu,
I command you out in Jesus' name. Because from today, I'm a child of God, born of the Spirit, washed by the blood of Jesus.
nimezaliwa kwa Roho, nimeoshwa na damu ya Yesu Kristo.
In Jesus' name,
Katika jina la Yesu Kristo niko huru, nimebarikiwa
I'm free. I'm blessed in Jesus' name.
katika jina la Yesu Kristo.
Someone just say amen.
Mtu aseme amen kubwa.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
I just want us to say like this. Just lift up your hands like this. Amen. Kila mtu hapa inua mkono wako sema, I'm blessed this day.
Blessed. This day,
Whatever that tormented me yesterday,
whatever had tormented me yesterday, from now, you have no portion.
from now, you have no portion. I'm a blessed one of God.
I'm blessed of God
Because of my struggles, because of curses in my life,
because of my struggles, Because of curses in my life, Jesus Christ
Jesus Christ has finished.
has finished it.
It's over.
It's over.
It's over.
It's over.
I'm blessed
Blessed
in Jesus' name.
in Jesus' name.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yesu Yesu, amen.
Amen.
Shalom. Perhaps you think where we are in Kiserian Church,
Amen. Labda ungependa kujua tuko wapi? Tuko Kiseriani, Pefa Church ya Kiseriani.
Kiserian Pefa Church. We are near the slaughterhouse.
Basi tuko karibu na kichinjio ya Kiseriani.
So please, if you are around this place, you can come and we will fellowship together.
Basi kama unaishi karibu na Kiseriani, kuja tushiriki pamoja.
And I know God will bless us.
Najua Bwana atatubariki.
And perhaps you have any prayer request.
Na labda uko na maombi ya uombezi
And sometimes when you want to support this ministry,
na ama unataka pia kutia mkono katika huduma hii, ya kuna nambari hapo chini kwa simu.
we have pastor's number down there. You check and you see the numbers.
Basi ukiangalia vizuri utaona hizo namba za simu.
You are allowed to call us
Uko huru kutupigia na utuongeleshe katika jina la Yesu.
and talk to us. In Jesus' name. We love you so much.
Tunakupenda zaidi.
Let the peace of the Lord be with you.
Basi wacha amani ya Bwana ikae na wewe katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Shalom and bye-bye.
Amani na kwaheri.
Amen. God bless you.
Amen.